Radio Jambo patanisho
Mi nimekupenda kama nyama choma.
na Sunvit Club 99 Biscuits.
Eh, kawaida.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh.
Si unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Eh, najua.
Unajua patanisho pia?
Eh, patanisho huwa nazisikiza lakini si sana.
Oh, huo unasikiza lakini sio sana eh?
Eh.
Sasa kuna jamaa fulani ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anaitwa Sami Juma.
Eh?
Anaitwa Sami Juma.
Sami Juma
Eh.
akawapigia simu.
Ametutumia SMS hapa, anasema eti mlikosana na anatuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Bwana Gidi, si vibaya lakini unasikianga international, yani mtu international kwa ulevi.
Basi karibu tena Radio Jambo. Naona pale ni saa 2 na dakika 36. Kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi, kitengo ikiwa ni patanisho.
Umefika wakati wa patanisho. Ambaye anataka tumpatanishe anajulikana kama Esinde Nyang'asi, anaitwa Nyang'anyi. Esina Nyang'anyi, na anasema kwamba walikosana na mme wake mwezi wa Julai. Unajua Julai huwa ni mwezi wa baridi sana, sijui kwa nini walikosana mwezi wa baridi, na alisema kwamba jamaa hawajakosana, lakini jamaa aliondoka kwa boma Julai na hajawahi rudi. Sasa anashangaa itakuwaje. Kwa hivyo acha tumpigie Bi Esina Nyang'anyi ili tuweze kujua mambo yako vipi, tuweze kuona kama watapatana na huyu mume wake.
Please enter your complete PIN number.
Kama alidesert. Hey, Esina, habari ya asubuhi.
Eh, nzuri sana.
Umeamka vizuri?
Nimeamka vizuri.
Mi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo. Naona umetuma ujumbe kwamba hamjakosana na mume wako, lakini alitoka kwa boma Julai tarehe 11.
Eh. Eh.
Nini ilifanyika jamani?
Hata sielewi hata kidogo, ndio nataka nijue msimamo wake. Sababu vile tulikuwa kuishi town ni kama nyumbani kwao, sasa sikuwa na nyumba. Nikakuja nikakaa kwa jikoni, nikanyeshewa siku nyingi, ndiye akakuja. Akakuja akaniwekea nyumba.
Okay.
Tukakaa kama miezi 2. Tukafanya kazi vizuri kwa bidii na yeye. Tena akafikiria mambo ya town, akatoka tu akaniambia ninakuja mpaka wa leo.
Yaani wewe unamaanisha kwamba mume wako alikuja pale, mkaenda nyumbani, mkatengeza nyumba, mkakaa pamoja, ukaanza mkasettle tuseme.
Eh.
Alafu siku moja tu akaondoka.
Akaondoka tu akaniambia nimeitwa kazi mahali fulani, acha niende nifanye ninarudi. Huwa tunaongea vizuri mpaka pesa ananiwekea vizuri.
Yaani
Kuja nyumbani tu hata mwezi moja hakuji.
hivi mnaongeaga kwa simu
Tunaongea mpaka leo asubuhi tumeongea.
na pesa yuatuma
Pesa anatuma, hata jioni ametuma ya mtoto ya shule.
na haji nyumbani.
Haji nyumbani hata.
Mara ya mwisho mlionana ni Julai.
Julai tarehe 11.
Unajua wanadada hata saa karibu niambie, maanake wanadada kukuambia wasawi tarehe na time. Aliondoka saa ngapi?
Yaani, ha?
Aliondoka kama saa ngapi?
Asubuhi na mapema aende kuwahi kazi mahali, aliniambia hivyo.
Kwa hivyo Julai, August, September, October, November, December, January, February, March, April, May. Hiyo ni kama mwaka mmoja.
Eh.
Lakini kuzungumza mazungumza.
Tunazungumza vizuri. Sasa sijui shida iko wapi. Mimi peke yangu ndio ninang'ang'ana hapa nyumbani na watoto, saa zingine hatumi, saa zingine anatuma.
Lakini sasa yeye yuasemaje? Ukimuuliza mbona huji kunitembelea nyumbani, yuasemaje?
Nikimuuliza hivyo atakata simu, hawataki kuongea. Sasa hivyo anasikia mbaya, anasema saa zingine next week. Next week Friday. Tangu alianza miezi kama miezi 4 imepita.
Anasema tu atakuja next week Friday.
Next week Friday. Akifika hiyo Friday nikimuuliza anasema, oh, hii kazi ikuisha.
Acha tu niongee na huyu mwenyewe, labda nipe nafasi mpaka next week tena Friday.
Na ujue anafanya kazi gani?
Anajua ni kazi tu ya jua kali, ninaelewa.
Kwa hivyo sasa hivi unasononeka, unashangaa itakuwaje?
Hata mimi nahitaji mapenzi naye. Sasa nianze kurandaranda hapa nyumbani, sitaonekana mbaya.
By the way, unahitaji mapenzi, ni kweli. Haya, shikilia hapo. Ndio tuweze kumtafuta, tujue mambo yatakuwa vipi. Ndio muweze kuzungumza naye, muweze kuona kama tumtaweza kuelewana. Lakini nakufeel sana by the way my dear Esina. Okay, sawa sawa. Usubiri hapo kidogo dakika mbili, usikate simu tuweze kumtafuta mke wako, sawa, mume wako eh?
Haya.
Haya. Kwa sasa tunataka kuangazia kama nitampata mume wake. Esina, uko kwa line bado?
Niko kwa line.
Haya, uko kwa line. Wacha tumtafute mume wako ndio tujue vile mnaweza kuzungumza. Unajua, namsikiza huyu mwanadada, namuelewa sana. Mzee yuatuma pesa, mzee wanazungumza, lakini anasema anakosa mapenzi, na namuelewa kwa sababu ndio waweza tumiwa pesa, waweza tumiwa kila kitu, lakini kuna shughuli nyingine huwezi tumiwa, lazima mtu aje mwenyewe, sio?
Please enter your complete PIN number.
Sasa hiyo ndio tatizo lake kubwa. Cha tumsikie Bwana Charles.
Hello?
Bwana Charles. Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Nzuri nzuri.
Umeamka poa?
Nimeamka poa.
Pia mimi niko sawa. Mimi naitwa Jacob Ghost Mulee, nakupigia kutoka Radio Jambo.
Radio Jambo.
Yes. Sijui kama umeshawahi kusikiza Radio Jambo.
Naipenda sana.
Unaipenda? Sasa Bwana Charles, wewe ndio leo ni siku yako ya kupatanishwa. Kuna mke wako anajulikana kama Esina. Anasema kwamba wampenda, wamshughulikia, kila kitu unamfanyia, lakini anasema anakukosa. Your wife is missing you, Bwana Charles. Ni kwa nini hujaenda nyumbani tangu July last year?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hapa kuna kazi jamani. Yaani amesikia tu hivyo akakata kwak, na sidhani kama Charles atachukua hii simu tena. Sijui kama ataipokea. Vile amekata, na mke wake alikuwa ameshanipatia wasiwasi, akaniambia, anamwambia Friday, anamwambia sijui nini na hajawahi kwenda. Sasa Bi Esina, huyo ni bwanako?
Ndio huyo huyo tu.
Sasa mbona amenikatia simu jamani?
Sijui, hata niko na baba yake akwambia vile nimehangaika hapa, atakueleza tu kama nimevumilia, kama nilikuwa wa kutembea ningekuwa ningeshatoka kitambo.
Hebu ngoja kidogo nimtafute tena kwa simu eh?
Haya.
Salala, Bwana Charles bana ameanza na moral vizuri, anachukua simu yangu Bwana Charles. Asalala.
Please enter your complete PIN number.
Tena yuaipenda Radio Jambo, sasa itakuwaje? Eh?
Huyo ni shabiki kubwa ya Radio Jambo.
Okay.
Shabiki shugu.
Wacha tungoje nijaribu kumpigia tena. Kama alishtuka sijui. Leo nahakikisha kwamba Monday huwa na kisirani.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the
Huyu sioni kama atachukua hii simu jamani. Hakuna haja, hakuna hata haja ya kujaribu, manake tayari vile alikata ni kama ameikata na panga. Bi Esina,
Eh?
sasa tufanye nini? Manake bwanako amekata simu tu mara moja pap, nikashangaa kuna nini.
Huyo ako hivyo, anakuanga hivyo. Sasa nimeshindwa sasa hata mimi la kufanya. Hata baba yake ndio huyo, ongea naye, zungumza naye.
Haya, mlete. Hello?
Yes.
Habari ya mzee?
Nzuri.
Mimi naitwa Ghost Mulee, nakupigia kutoka Radio Jambo katika kitengo cha patanisho. Sasa kijana wako umemsikia, sijui nimempigia simu.
Bibi anasema kwamba anamshughulikia kipesa, anatuma kila kitu anatuma, lakini tangu Julai hajaonekana nyumbani. Sasa sijui tutafanya nini mzee.
Nasikia simu tena nakata.
Amekata simu. Tumeongea vizuri sana, amepokea simu mara ya kwanza, tukaongea, nikamwambia mke wako yuko kwa line, anasema kila kitu namfanyia, lakini anakumiss tangu Julai hujaenda nyumbani. Akakata simu. Nimempigia mara ya pili, hapokei
Sasa hata mimi nimeshindwa hapa, hajawahi kuja hapa nyumbani.
tangu Julai. Sasa itakuwaje mzee? Manake wewe ndio, yeye ni kijana wako, uko na mke wake pale nyumbani, na wewe unajua mke wake anasema kwamba amejichunga hizo siku zote, hataki kuenda nje. Sasa sijui tutamsaidia vipi huyu mwanadada?
Hata mimi nimeshindwa kusema. Hata mimi nimeshindwa kusema.
Na umewahi kuzungumza na kijana wako?
Saa ingine naongea na mimi, saa ingine huko ongea na mimi.
Na vile mmekuwa mkiongea, yeye anakuambia nini? Nini mbaya? Mbona hajarudi nyumbani tangu Julai mwaka uliopita?
Nasema tu na hiyo vile vile mke yake nasema nakuja, lakini huko kuja.
Hakuji.
Kuja.
Sasa itakuwaje na huyu mke wake? Maana yake unajua kutumiwa pesa kufanya nini, lakini yeye kama hayuko pia yeye anakosa mapenzi, itakuwaje?
Saa ingine naweza kuja.
Kwa hivyo unafikiria labda huenda atakuja siku nyingine.
Ukisikia sauti yako namna hiyo naweza kuja.
Vile amesikia sauti yangu nafikiri anaweza badilisha mawazo aje nyumbani.
Eh.
Haya, wacha tuombe labda itakuwa hivyo, lakini wacha nijaribu nafasi nyingine tena, nijaribu kumpigia simu mara nyingine, nimpe nafasi ya mwisho, kama hatapokea tutakubali. Ni sawa?
Sawa.
Haya. Wacha nijaribu kumpigia tena Bwana Charles tusikie ni kwa nini.
Please enter your complete PIN number.
Kama amepata mke mwingine anafaa kuambia mke wake kwamba nina mke, lakini Bwana Charles, ningeomba uchukue simu useme tu kama umeoa mke mwingine, waambie mke wako kama kuna shida fulani pia uweze kusema, ama labda kama una ruhusa ya kazi pia umweleze, maana kuna kazi zingine zinakubana mpaka upate muda. Aidha ukubali mke aje kutembelea basi.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya, ni wazi hatumpati. Bi Esina. Sasa itakuwaje jamani? Manake Bwana Charles tena apokei simu.
Ghost,
Yes.
nimefika mwisho. Nimefika mwisho, nimeng'ang'ana kati ya uwezo wangu. Nimejaribu kila njia kung'ang'ana na maisha. Hata kuna siku nimekuwa mgonjwa, mtoto amekuwa mgonjwa akalazwa hospitali, nilipomwambia hakushughulikia, babake ndiye alitoa 5000 ndio nikatoka hospitali na mtoto. Tena December 25 mtoto wake akakunywa sumu. Sumu ya ng'ombe, mtoto mdogo miaka 3. Hakukuja hata hospitali hata kuona hata huyo mtoto. Hata ninapitia mambo mengi sana kwa hii ndoa yangu. Mengi siwezi kuyasema hewani.
Lakini hakuna siku umeshamwambia labda basi wewe umtembelee? Maanake yuko wapi? Yuko Nairobi?
Ni Kisii tu.
Yuko bado Kisii?
Yuko Kisii, mimi kwangu ni Rongo. Sasa kutoka Rongo ni 200 mpaka Kisii. Yaani mpaka hapa.
Na kwa nini huwezi kwenda kumtembelea?
Saa zingine nikimtembelea nimwambie ninaenda, anaweza funga simu. Nifike nihangaike tena nirudi. Sasa siwezi kutoka nyumbani bila kujua mahali ninaenda ama ninaelekea wapi.
Na umeshachunguza labda ameoa mke mwingine?
Hapo na hapo alikataa. Nilitoka hapa nikaenda kwetu, akanitumia fare nikarudi.
Yaani kuna siku mpaka umeenda kwenu?
Akanitumia fare nikarudi. Akanipanga panga vizuri hapo, kila siku alikuwa ananiwekea hata pesa, ananiwekea kila siku asubuhi ninakuta ameweka pesa kwa simu.
Na yu ataka nini huyu bwana jamani?
Sasa sijui, mimi nimepitia hali ngumu, lakini nimesema wacha tu ning'ang'ane na maisha na watoto wangu.
Do, pole sana Bi.
Kama nikiteseka, nimeteseka ya kutosha.
Pole sana Bi Esina.
Niwe pole sana. Sasa wajua, ningempata angeweza kuzungumza ingekuwa vyema, lakini amenikatia simu. Au usilie dadangu, usilie, usilie, manake unajua watu wanapitia wakati mgumu. At least yeye bado anakutumia pesa. Unajua kuna wanaume wengine hata washughuliki kabisa, yeye pesa anakutumia, mnaongea, lakini nafikiri labda kuna watu wengine pia wamekuwa katika hali kama hii yako Biesina, na ndio kwa sababu nataka kuwapatia fursa wanajambo waweze kutoa ushauri. Unajua labda kuna wanadada wengine pia wamepitia changamoto kama hii yako, kwa sababu Radio Jambo kazi yetu ni kuangazia swala moja, alafu watu wanapata ushauri, wanaweza kujuzana, mnaweza kupatiana mawaidha ili uweze kuona vile utakavyofanya, manake si wewe peke yako labda umepitia hii shughuli, unaelewa? Kwa hivyo usilie, we kaa, at least uko na baba mkwe pale, kuna baba kijana yuko pale anakusupport na mambo kama yale, hiyo ni sawa. Lakini ningependa Bwana Charles, manake unatusikiza hapa Radio Jambo, tafadhali wacha kuacha mwanadada wa mtu anasononeka pale. Kama umeamua mambo mengine mwambie. Hii mambo ya kumpromise tangu Julai waja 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 na ufiki, hata mvua ishanyesha. Tumesubiri mvua mpaka imekuja. Sasa wewe Bwana Charles, tafadhali ukuwe umewajibika. Kwa hivyo madam, usilie wewe, weka laini yako ya simu. Nitakuwa nikipatia wanajambo waweze kupatia ushauri. Ni sawa?
Ni sawa.
Na pole sana kwa ambaye anakupata.
Haya, asante.
Okay. Da. Umesikia vile mambo yameenda. Mzee anachukua simu, haongei, ameikata. Kila siku anamwambia mwanadada nitakuja, nitakuja. Mpaka mwanadada alienda kwao akamtumia tena pesa aweze kurejea. Tuweze kutoa ushauri kwa huyu mwanadada ili aweze kujua atafanya vipi.
Sami, habari gani?
Mzuri.
Uko tayari kupatanishwa?
Eh.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea kati yako na mke wako?
Nilikuwa nikaenda nikakunywako pombe kiasi hivi nikarudi nyumbani kama nimelewa.
Ulikunywako?
Eh.
Ehe. Ukarudi nyumbani kama umelewa.
Sasa
Ehe.
nirudi nyumbani kama nimelewa. Bibi akaanzia kisirani kidogo. Kwa hiyo harakati nilimpiga hata sikumbuki.
Haukumbuki kama ulimpiga?
Maana niliamka tu ameenda, amebeba kila kitu ameenda.
Mhm.
Yaani nikijaribu kumtafuta kwa simu ameniweka blacklist.
Na unajua mahali alienda? Unajua mahali alienda?
Sijui alienda, ni kama alienda kwao.
Kwa hivyo hauna habari hata kama ako kwao ama ako kwingine,
Sijui kwa sababu chaenda huko.
na haujajaribu hata kumfuatilia huko kwao. Kwa nini ndugu yangu bana?
Hiyo naogopa. Kuna jamaa hapa jirani yangu alifuata bibi wakampiga huko. Sasa pia mimi naniogopesha.
Sasa wewe unaogopa kupigwa, na wewe wakati ulikuwa na yeye ulimpiga, na unasema hata ukumbuki ulimpiga.
Najua kichapo cha mashemeji bana, si kichapo yenye unaweza vumilia.
Okay, kwa hivyo ungependa sisi tukusaidie umtafute, umpate. Na watu wa kwao umeongea nao, labda mama yake, baba yake ama mandugu zake?
Hapana, siongea nao.
Kwa hivyo inaonekana tangu ulewe upige mke wako akaenda, leo ndio umekuwa soba, leo ndio umefungua macho ukasema wacha niende Radio Jambo.
Nilikuwa nakaa nikingoja atarudi, sioni. Sasa nikaamua nilete patanisho.
Lakini patanisho inafaa kuwa yani ile hatua ya mwisho, eh? Umejaribu kila kitu, si ati unangoja mke wako ajarudi ati sasa unasema wacha niende patanisho. Patanisho inafaa kuwa hatua ya mwisho. Umejaribu, umeenda, umemshawishi ikashindikana, ndio unasema wacha sasa niende patanisho. Lakini wewe hata hujafuata mke wako, jamani, ndugu yangu, ushatuletea kesi hapa patanisho, eh?
Najua sasa hiyo ndo maana mlete hii kipindi ya patanisho kutupatanisha bana.
Yeah, lakini hatukusema kwa sababu unajua ni free of charge, hatulipishi.
Eh? Kwa hivyo sisi huwa tunauliza jaribu kwanza, jaribu kwanza effort yako, ikishindikana ndio unaleta patanisho. Eh? Unajua sasa mnatupatia kazi nyingi sana ndugu yangu bana. Eh? Ama ni aje bwana Sami?
Nisaidie tu.
Nikusaidie tu. Okay. Shikilia hapo kidogo nitafute mke wako, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu. Nampigia baada ya habari za saa 3 kwa sababu tumechelewa. Basi karibu tena Radio Jambo msikilizaji, kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi, kipindi ambacho cha kwako Monday to Friday kuanzia saa 12 hadi mwendo wa saa 4. Leo tumechelewa chelewa na patanisho lakini itabidi tuendelee. Kwa hivyo ningependa sasa kumpigia yule mwanadada ili tusikie yuasemaje, kwa sababu jamaa anasema amejaribu kumpigia lakini ni kama ameblacklist. Cha kushangaza ni kwamba hajajaribu hata kumfuatilia kule kwao eh. Hajaribu kufuatilia, hajajaribu kufuatilia Diana kule kwao. Yeye yeah, aliamua tu kuleta moja kwa moja hadi hapa patanisho. Kwa hivyo ningependa kumpigia Diana ambaye ndiye mke wa huyu bwana Sami ili tusikie yasemaje na tuone kama ataweza kubali kurudi nyumbani. Huwa tunafanyishwa kazi hapa na kuambia mtu hataki kufuata mke wake, anataka tu ailete patanisho direct. Mm? Haya, kwa hivyo hello.
Hello.
Hello Diana,
Yes.
habari ya asubuhi.
Niko mzima.
Najua unashangaa ni nani huyu anakupigia simu asubuhi eh?
Kawaida.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Si unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Najua.
Unajua patanisho pia?
Patanisho huwa nazisikiza lakini si sana.
Oh, huo unasikiza lakini sio sana eh? Sasa kuna jamaa fulani ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anaitwa Sami Juma.
Eh?
Anaitwa Sami Juma.
Sami Juma akawapigia simu.
Ametutumia SMS hapa, anasema eti mlikosana na anatuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Bwana Gidi, si vibaya lakini unasikianga international, yani mtu international kwa ulevi,
Huyu ni mlevi wa walevi eh.
yani international kwa ulevi. Yeye alimaliza degree ni masters tu amengoja, eh? Degree alipita zote kwa ulevi, ilibaki tu masters ni kama
Hata PhD yako karibu kuingia.
yani mimi nakuwa mtu wa tuseme, huwa karia yangu ilikuwa ni kuwe mtangazaji, si kwa ubaya, lakini sasa yeye ile hali mtu akupei motivation ya kukua kitu unataka, akiingia vurugu vurugu kila wakati, mtu kama huyo mwezienda wapi jamani, eh? Yaani mtu ameona kikombe mbele lakini anaona ni kama beseni, eh? Mbona hivyo sipendi.
Okay, kwa hivyo uliamua kumwondokea.
Niliamua kumwondokea ila si kumpea taarifa, eh? Hivyo tu, lakini sasa ilibidi
Ilibidi.
kufanya kosa si kosa, ila kurudia ndo kosa. Lakini mtu akirudia kosa unamwambia hili ni kosa yenyewe, lakini haoni, utafanyaje? Hivyo sasa hapo inasumbua.
Okay. Haya, yuko hapa kwa line, angependa kuongea na wewe. Sami Juma. Halo bwana Sami.
Yes.
Umenyamaza tena?
Ndio nilikuwa namsikiza.
Ulikuwa unamsikiza. Haya, ongea na wewe, ongea na mke wako basi.
Hello. Hello.
Wasemaje international?
Hata hiyo mambo na pia mimi pombe niliacha kitambo.
Niache nini?
Mi kitu nilikuwa nimeleta patanisho kwa tunataka urudi nyumbani. Nimekaa sana hata nimeona naumia tu bure. Hata ng'ombe nilikununulia ona imezaa juzi hata saa siku 3. Ndama ananyonya tu zikivuka moto. Kuja unikamlie tafadhali.
Umeacha ulevi?
Eh, niliacha.
Nitajuaje?
Eh?
Nitajuaje uliacha ulevi?
Unakuja unakaa kuna unaona kama na bado nakunywa ndio ujue.
Ai, hapana.
Ha?
Nilikupea muda wa kubadilika, upo tu.
Sasa urudi ama unarudi?
Ha?
Ni hata uniambie kama urudi nikipange nijue vile nafanya.
Na wewe kwa ukiangalia kwa msimamo wako kuna possibility.
Wewe niambie tu kama urudi ama unarudi, mimi nijue kitu nitafanya.
Hata after all you did huwezi sema hata sorry something, mtu akuwe na motivation at least ya kurudi, lakini wewe unaongea jinsi unavyosikiza, na si eti ni mtu mmoja anakusikiliza, ni watu wengi. Sasa mimi jinsi unavyoongea kila kitu mi sioni.
Unajua, na ukiona naamua kuleta hii patanisho, watu wanasikiza, watu milioni nyingi sana karibu dunia mzima.
We bwana Sami.
Mimi nasema kitu ya ukweli.
We Sami, hebu nisikize eh? Mke wako anajaribu kukwambia hivi eh?
Unasema?
Wewe mmekaa kwa muda mjaongea, umeleta patanisho, tumekupatia nafasi uongee na yeye, na wewe unaongea tu ni kama kitu ya kawaida. Hakuna motivation yoyote ya kumfanya afeel ni kama anataka kurudi. Wewe unamuongelesha ni kama you are ordering, ni kama una muorder arudi eh?
Najua Gidi, sasa ukiongea hivyo sioni kama kuna patanisha hapa. Sasa wewe unamchochea asirudi, si wewe mtembeleze bana arudi.
Sasa umenigeukia mimi nikubembelezee mke wako? Kwani mimi ndio nilimtongoza? Mimi ndio nimbembeleze? Mimi kazi yangu ni
Sasa kama hamkutaka, kama si kunipatanisha nikate simu. Sasa mimi namuongelesha polepole tena wewe unaanza kumchochea. Hiyo ukiongea hivyo hata atarudi.
Eh. Ulolo mama Nyaginera. Sasa unataka nikufanye nikubembelezee mke wako? Na mimi nimekupatia nafasi uongee na yeye.
Sasa unajua tena wewe unataka kumsema. Unajua ukiongea hivyo wewe unamchochea. Na mimi nimeleta wewe unisaidie arudi.
Mimi nimekuuliza. Mke wako ndiye ameongea akasema hakuna motivation yote ambayo umemuonesha ya yeye aridhike kwamba anafaa kurudi. Hivyo ndio nimekuuliza.
Mimi nimesema nilibadilika.
Na mimi kazi yangu ni kukupatia nafasi uongee na yeye, na amekubali akashika simu yetu. Kwa hivyo wewe ndio unafaa sasa kumbembeleza vile unajua vile unambembeleza huko nyumbani. Mimi siwezi mbembeleza kwa sababu simjui. Mimi nimemsikia tu leo. Kwa hivyo wewe ni kazi yako ya kumbembeleza. Mimi nakupatia platform, bembeleza mke wako arudi. Eh? Eh. Sasa kazi iko kwako ndugu yangu bana.
Sasa nataka kujua msimamo wako wake kama anarudi ama arudi. Ni hiyo.
Aya, mwambie yuko hapa kwa line, mwambie.
Hello.
Hello.
Usikie mambo ya Gidi. Mimi nimesema tu mambo na pombe niliacha. Tafadhali nakuomba tu urudi nyumbani hata haikutaka tena.
Acha nikwambie. Acha nikwambie, mradi tu hujasikiliza, hata kama ule Gidi ajui mahusiano yetu kati yangu na wewe, ushamwambia hivyo, je, sembuse mimi eh?
Sasa mimi nauliza rudi ama hapana, sitaki story mingi unajua.
Sasa kama ulikuwa umenunua vitu mpya mpya mpya, pea mwingine, mwambie mimi sirudi, sawa?
Sawa, nitabomoa nyumba yako sasa, hata nijenge ingine upya. Wewe ukikuja utapakia tu kwa njia. Kila kitu yako ulienda nayo, kuna kenye ilibaki kweli?
Haina shida, mradi nishatoka na ninajiendeleza kimaisha, sina shida. Do everything.
Sawa, sawa, haina shida. Kwa nataka tu kujua hiyo.
Oh, sawa.
Ai, Sami.
Hadi sasa unaenda kubomoa nyumba yake.
Sasa inakaa ikifanya nini? Na mtu hatarudi hapo. Acha nikae tu nipaki hivi, nitajenga ingine kando yangu, alafu hiyo nipomoe.
We, okay.
Na Sami, ulikuwa unaleta patanisho ya nini? Kama ulikuwa unataka kupatanishwa ama ulikuwa unataka kujua mke wako uamuzi wake?
Nilikuwa tu nataka kujua uamuzi wake na nimejua sasa.
Haya, sasa umejua?
Nimejua.
Haya, enda ubomoe nyumba. Kwa heri.
Sawa, kwa heri. Asante kwa kunisaidia.
Asante. Diana.
Yes.
Pole sana kwa kukusumbua, eh?
Sawa, asante.
Asante sana. Uwe na siku njema.
Sawa.
Sasa huyu Sami alikuwa anataka kupatanishwa, anataka kurudiana na mke wake ama nini? Kwa sababu all of a sudden amekasirika tu mpaka anaambia mke wake ati eh? Na mimi nimemuuliza tu, tafadhali patia mke wako ile, unajua hata vile unamuongelesha afili ni kama enyewe huyu jamaa ananitaka back. Lakini sasa yeye vile anazungumza, hata mke wake akisema we ukai ni kama unanitaka nirudi, si ubembeleze mke wako kidogo jamani. Anataka mimi ndio nimbembeleze, mimi ndio niite mke wake baby, sweetie. Mimi kazi yangu ni kukupatia platform jamani, ama nimekosea wapi ndugu Ghost Mulee?
Hapana, hujakosea. Mimi na suspect huyu Sami bado ni kama ni mlevi. He might not be sober. Ukimsikia vile anazungumza bado yani mlevi tu.
ako na hangi
Hajabadilika na huwezi kuwa unataka mke wako arudi na hata umpatii chochote. Yani ni kama amekuja kuoda unarudi ama urudi. Ati ng'ombe imejifungua jana. Sasa hiyo ni mambo gani unaambia mke?
Okay. Haya, wacha nipatie wanajambo nafasi waweze kuizungumzia, labda baadhi ya mashabiki wana maoni tofauti, kwa hivyo waweza kupiga simu. Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo.